Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Maria Sarungi ameandika waraka mrefu katika mtandao wa Twitter kuhusiana na mvutano uliopo kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na chama tawala. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kuhusiana na mkanganyiko uliopo kati ya chama tawala pamoja na chama cha upinzani Chadema kuingia katika mchakato wa uchaguzi, na nukuu: Mmegundua trendi kwa sasa ni kutaka Chadema ifanye negotiation, ila ukiwaambia wamwachie Tundu Antipas Lissu wanapotea. Yaani hawa CCM na vikaragosi vyao wote wanajiona wajanja, ila hamnazo. Wamejaribu ku split the leadership akina Heche pamoja na Mnyika kuwashawishi waingie maridhiano bila kumshawishi au kumhusisha Lissu, ila wamegonga mwamba na wanajua majibu ya Lissu. Sasa wanasema itashindikana kuzuia uchaguzi, tutakata tamaa. Sawa, ni mtuache, burudani tupu, hashtag no reform no election. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kinaendelea kati ya chama cha Chadema pamoja na chama cha CCM. Jina langu Dio KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye, see you at the next time.